Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Buruj. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tusimama katika aya hizi, Dhul Arshil Majid, fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid, hakika yeye ndiye mtendaji wa jambo alitakalo. Faal, hayatenda, lima yurid, kila anachokitaka mwenyewe. Hakuna kitu akalabda akahesitate akakaa akafikiri nifanye sifanye, la, sifa za viumbe hiyo. Faalu lima yurid, anapoamua anafanya, na anapofanya inakuwa keshaamua. Alirada wal af'al zote hizi mutalazimani, ziko pamoja. Mwenyezi Mungu faalu lima yurid, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Jambo lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapotaka jambo basi uliambia kun, kuwa, fa basi yakun, huwa, likawa. Naam, anapotaka linakuwa hapo hapo. Kwa jambo nini? Baina alkafi wa nun, kun fayakun, kama tulivyosema jana. Na tukienda katika Surat Ghafir tunaona aya ya 60 na ngapi? 68 inasema nini? Huwa alladhi yuhyi wa yumit. Huwa alladhi yuhyi wa yumit, ni yeye mwenye kufisha, yeye ndio mwenye kuhuisha na kufisha. Fa idha qadha amran, anapoamua jambo, fa innama yaqulu lahu kun fayakun, uliambia tu ile jambo kuwa, likawa. Hivi ndivyo sifa za Mwenyezi Mungu, faali lima yurid. Amejisifu kwa sifa hii kwa sababu ya sifatihi alkamal waljalal, za ukamilifu na umajidi na utukufu, na ndivyo akasema faali lima yurid. Huwa yafalu ma yasha mata sha wa kaifa sha, anafanya analotaka wakati anaotaka namna anavyotaka mwenyewe, na anapofanya la yusalu amma yafal, haulizwi chochote kile anachokifanya. Wa hum yusalun, lakini wao binadamu na viumbe wao ndio wenye kuulizwa. Na wala yarudduhu ahadun an iradatihi subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote anaweza kumzuia Mwenyezi Mungu na jambo analolitaka subhanahu wa ta'ala. Na irada yoyote, jambo lolote analolitaka kiumbe yoyote, wa kullu iradatun fi dunya siwa iradatuhu subhanahu wa ta'ala, ghairi ya irada ya Mwenyezi Mungu, basi irada zote, matakwa ya watu yote wanaotaka kufanya jambo lolote, muqayyadatun biiradati llahi subhanahu wa ta'ala, lazima ipite kwa njia ya Mwenyezi Mungu ndio aruhusu subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yashaa Allah. Naam, chochote kile unachokitaka basi hamwezi kutenda ila anapotaka Mwenyezi Mungu, yani faalu lima yurid. Tunaposoma kule sura fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, walivyomchinja ngamia wa Saleh, wakaambiwa na kuhadharishwa msimchinje, lakini jeuri zao zimefanya na kufuru zao na dhuluma zao mpaka wakamchinja. Fakadhabuhu, wakamkanusha na kumkadhibisha Saleh mtume wao. Faaqaruha, wakamchinja. Basi Mwenyezi Mungu matokeo ya haya aliwaangamiza. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, kwa dhambi zao.
Fasawaha, mji wote akauteketeza. Wala yakhafu uqbaha. Hapa ndo tumeona sifa za Mwenyezi Mungu, faalu lima yurid, wala yakhafu uqbaha, haogopi matokeo yake yoyote ya baadaye, kwa sababu yeye ndio mwenye kuumba matokeo yote. Faalu lima yurid. Kwa waumini faalu lima yurid inawapa moyo, inawapa matumaini, inawapa zidisha imani, inawapa nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko nyuma yao. Na kwa makafiri ni tahdidun lilkufar, inawatisha ili wapate kuogopa kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Binadamu wakati mwingine yuko karibu na kuvunjika moyo kwa jambo analoliomba. Vipi Mwenyezi Mungu hatutetei? Vipi Mwenyezi Mungu hatuacha tunauliwa bure? Vipi Mwenyezi Mungu mimi naumwa siponi, kila nikiomba sioni jambo lolote. Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu kwa hikma yake, anafanya kila kitu kwa hikma yake. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamchelewesha mtu, anaomba dua na ugonjwa aliokuwa nao, anaguna na kunung'unika na kusikitika, lakini mwisho anarudi kwa Mwenyezi Mungu kwa deko na kwa maombi ya kila aina, mpaka nakuja siku Mwenyezi Mungu humtakabalia. Kamcheleweshea kumponesha, kamcheleweshea maumivu yaendelee, anataka kusikia, anataka kusikia masikitiko yake na manunguniko yake, anataka kumsafisha na dhambi zake. Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu kwa hikma. Kulillahumma malikal mulk, ewe Mola mwenye kumiliki ufalme wote, tutil mulka man tasha, unampa ufalme mtakaye, watanzi'ul mulka mimman tasha, na unamvuta na kumvua na kumnyang'anya kwa nguvu ufalme yule unayetaka kumnyang'anya. Watuizzu man tasha watudhillu man tasha, unamtukuza mtakaye na unamdhalilisha mtakaye. Na katika kufanya yote haya, biyadika alkhair, katika mikono yako ya Rab iko kheri tupu, hakuna shari ndani yake. Innaka ala kulli shay'in qadir. Naam, fa'alu lima yurid. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe ndiyo mweza wa kila jambo. Na kuna hikmatun baligha katika kuchelewesha jambo. Kaona Waislamu wakati mwingine anashindwa ikiwa katika vita, wayattakhidha minkum shuhada. Naam, Mwenyezi Mungu anataka kutoa katika nyinyi mashahidi, mashuhada waliokufa shahidi ili wapate daraja za juu, na shahidi mwenyewe anafurahi baadaye, alhamdulillah, kwa mimi nikufa shahidi, kwa hiyo daraja ya peponi naipata. Walitastabina sabilul mujrimin, wanafanya hivyo ili wale mujrimin wenye kukosa ipate kujulikana njia zao wanazopita, ili wakiadhibishwa wajue kwamba wameadhibishwa kwa makosa waliyofanya. Naam, anafanya hivyo Mwenyezi Mungu. Binadamu anaona hajibiwi analotaka, la, Mwenyezi Mungu faalu lima yurid, lakini anafanya hivyo sanastadrijuhum min haithu la ya'lamun, tunapururia tu, tunawacha tu wale mpaka tuwatie mbaroni. Naam. Kwa hivyo ikiwa katika aya hii faalu lima yurid, au katika Surat Hud inna rabbaka faalu lima yurid, mara mbili imetajwa aya hii, hakika Mola wako mlezi hufanya alitakalo. Naam, faalu lima yurid. Na kama alivyosema Ibn al-Qayyim kuhusu sura hii ambayo ni peji moja tu, sura fupi, lakini hadhi sura kullu aqida islamia fiha, aqida zote zimo. Wasamai dhati buruj, ufalme wako wa mbingu zote, mulku ya Mwenyezi Mungu yote, ulimwengu wote. Wal yawmil maw'ud, iman bi yawmil qiyama, wa shahid wa mashhud, kama tulivyoeleza aina zaidi ya 16 nini shahid na mashhud, vitu vyote katika vitu alivyoviumba. Tadhumu kullu shahid wa kullu mashhud, yote yanaingia katika kutila ashabul ukhdud, kisa cha watu wa nini wa shimo hili handaki la ukhdud, namna gani walivyoteketezwa. Kisa min qisas alquran, alimanu bihadhihi, lazima tuamini kwamba visa vyote ni vitu vilivyotokezea hasa. Kwa hivyo ukitizama hakika zote zimo sifatullah bilal aziz alhamid alladhi lahu mulku samawati wal ard, alafu tumekuja nini, Ghafur wadud dhul arsh almajid faal lima yurid. Hizi sifa zote na nyinginezo zinazoanza juu huko katika sura hii, sifa zote za kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu na kuamini yale yaliyotajwa ndani yake. Utaona kwamba sura hii imekusanya kulu sifati aljalal walkamal, na pia ni sura ambayo mwenye kuisoma vizuri ataona kwamba amejifunza al-aqida as-sahiha ilikuwa sahihi. Naam, hii ndio sura nini ya Al-Buruj na qaul fa'alu lima yurid, kumfahamisha mja akiwa muumini kwa si muumini kwamba Mwenyezi Mungu analolitaka nalifanya. Poa moyo ewe muumini, poa moyo kwa kuona jambo lako unalotaka lijawa, kila kitu kinakwenda kwa vile anavyopanga Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba anachotaka kulifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi hulifanya, wala usiogope. Halafu inakuja kisa cha kama ilivyokuja aya baada faali ma yurid, hal ataka hadithu junud, kisa cha majeshi mbalimbali, bali linakusudia ni kaumu mbalimbali. Hal ataka hadithu junud Firauna wa Thamud. Ukichukua kipande cha hii sehemu ya aya mwanzo, hal ataka, je, imekujia ya Muhammad, au kwa yule mwenye kusoma anaambiwa yeye pia, hal, je, hal ataka hadithu, kisa cha nani? Aljunud, majeshi mbalimbali, kaumu mbalimbali. Na kusudia hapa aljunud kama ikiwa Firauna, ikiwa Thamud, ikiwa wengineo, Ad na nani, wote hawa walikuwa ibara an junud. Na hawa junud wa ukhdud, hawa ashabu al-ukhdud, huyo mfalme na askari wake ndio waliosababisha kutumbukizwa waumini katika moto, katika shimo la Khandaki na kuunguzwa. Kwa hivyo kila mfalme, kila kaumu na askari wake, walinzi wake. Lakini hapa visa vya junud vingi vimekuja, lakini alafu akachukua hawa aina mbili hizi. Aina ya mwanzo Firaun, na ametaja Firaun peke yake kumathili watu wake wote, Firaun na askari wake, junud wake, Firaun wa junudu. Halafu imetaja watu wa Thamud, sukani aljazira, wanaoishi katika jazira, ambao hawako mbali na Makureish walioshushiwa Qur'ani hii. Kwa hivyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal ataka, je, suala hili? Naam, suala. Lakini aina gani ya suala? Aina ya tashwiq, kuwa na shauq na hamu kujua zaidi, sio kwamba suala, lakini yote anajua yaliyotokezea kwa Firaun na askari wake na jeshi lake, haiko mbali tofauti na haya alipokuwa Mwenyezi Mungu anamwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yale yaliyotokezea na ashabu al-ukhdud na mfalme anajifanya Mungu na nini shabihi na shabihiana na kisa cha Firaun. Na Firaun kasema Mungu, hal alimtu lakum min ilahin ghairi, au bima maana kwamba hii aya kwamba mnamjua Mungu yoyote ghairi yangu mimi, mnaye Mungu yoyote mwingine? Kwa kitisho, au ana rabbukum al-a'la. Na huyu kasema aw rabbun ghairi, anamwambia yule jalisu, yule alikuwa mgonjwa anayekaa naye, akaenda akaponeshwa, akawa anaweza kuona sasa. Akamwambia naam. Alimwambia wewe una Mungu ghairi yangu mimi? Akamwambia naam, Mungu wa mtoto yule kijana aliniponesha. Yani mkaamini. Ikawa ashabul ukhdud ameongoza watu. Firaun wamekusanya wachawi wote, lakini walipokuja akaamini wote, akawateketeza kwa kuwaua. Naam.
Alichokifanya Firaun kwa kuwaua wachawi kwa kusilimu kwao ndicho alichokifanya mfalme huyu Ashabul Ukhdud hawa kwa kuwaua kwa kusilimu kwao. Kwa hivyo visa hivi vinalingana, kule ametokezea haya, na kwa hivyo hawa waumini wanaambiwa kwamba hawa Makureishi wa Maka wanakuteseni, watakiona chao nao. Kwa hivyo jambo jingine kutajwa kwa Firaun, kwa sababu visa vyao viko katika midomo ya watu, wanajua kisa cha Firaun watu wa Maka, kwa sababu haijatokezea miaka mingi sana na wao kaumu ya Musa. Kadhalika kutajwa kwa Thamud, ni watu wa nini? Sukani aljazira, watu wanaokaa katika eneo hilo hilo. Kadhalika bisababu inajulikana na ushujaa wao unajulikana. Kadhalika walisema hivyo hivyo hawa watu kwa kumpinga mtume wao Thamud, walisema nini kuambia mtume wao? Aulqiya dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir, hivyo yeye amefunuliwa wahi, amepewa ukumbusho, ameshushiwa yeye wahi na kupewa utume kati yetu sisi, na hali tuko sisi wengi tunastahiki zaidi kuliko yeye. La, bali huwa yeye huyu Saleh mtume wao, bali huwa kadhab, bali ni mwongo, ashir, kadhabun ashir, ni mwongo na mwenye kibri. Tazama mambo aliyosema haya aliyosema, aulqiya dhikru alayhi min bainina, imekuja katika sura nini? Sura Al-Qamar, katika sura Sad, Makureishi wamesema hivyo hivyo, aunzila alayhi dhikru min bainina. Kule amesema aulqiya dhikru, ameshushiwa ukumbusho yeye na sisi, min baina, kati yetu sisi wengi tuko tunastahiki. Na Makureishi wamesema hivyo, aunzila, pale imetumika aulqiya, aunzila, yote sasa maana kwamba kushushiwa. Aunzila alayhi dhikru min bainina, ashushiwe ukumbusho kati yetu sisi na wengi tunastahiki. Bal huwa, kule huwa kadhab. Haya maneno aliyosema wao kwamba nini, bali yeye ni mwongo, wamesema wao watu wa qaumu Saleh, Thamud hao. Hapa amesema bal hum fi shakkin min dhikri, bali wao, Mwenyezi Mungu anasema bali wao walikuwa na shaka na ukumbusho wangu. Kwa hivyo ukitizama visa viwili kutajwa ni kuambiwa Makureishi wa Makka, kisa cha Firaun kinafanana na Ukhdud, na kwa hivyo na nyinyi mkiteswa mtakuwa kama wao, na nyinyi mtaangamizwa. Au bimaana kwamba kutajwa watu wa Thamud ni watu waliokuwa na nguvu na watu ambao visa vyao vinajulikana watu wa Makka, na kwamba wao wamesema hivyo hivyo kama walivyosema Makureishi. Kwa hivyo hao wote wameangamizwa. Bali alladhina kafaru fi takdhib, bali wale waliokufuru walikuwa katika kukanusha tu. Naam, inshallah tutaendelea na kisa cha Aljunud, ikiwa Firaun au Thamud, mpaka kumaliza aya zilizobakia inshallah. Darasa ya mwisho itakayofuatia ni kumalizia Surat Al Buruj biidhnillah. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.